Mwache gubu bwana eh. Mwanamke katoka kidogo unaongea ongea. Magubu hadi kwa mashemeji.
Yaani mimi nipunguze gubu kwa kitu ambacho nakiona kwamba ni changamoto ndani ya familia, si ndio?
Usiniambie changamoto za familia. Mbona sikuelewi jamani?
Unaniambia nini? Unaniambia nini? Hali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi pendwa cha Reality Show kupitia chaneli yako pendwa ya Mahela Production. Karibu uweze kuambatana na sisi, uweze kuona matukio mbashara, matukio live, ili uweze kujifunza, uweze kuenjoy, uweze kuona matimbwile ambayo Watanzania tunayapitia katika mitaa yetu. Ninajua kwamba kupitia kipindi hiki utakuwa una enjoy, utakuwa unapata kile roho inataka. Naamini unaweza ukajifunza kitu kupitia katika kipindi hiki cha matukio mbashara. Ambatana na mimi ili uweze kujionea tukio la leo ambalo nahisi kwamba litakusisimua, litakuelimisha na litakuburudisha. Karibuni sana.
Odi. Dalei. We Dalei. Lei. Wewe una makusudi wewe. Sio mbona ufungue mlango? Mtu yenyewe hata hapatikani mara apokei simu, mwanamke naye mambo mengi. Yaani sijui yupoje mwanamke. Makubwa haya.
Yaani wewe unamfuata Lei humu ndani. Hivi nyie mnataka kunifanya kama taira, si ndio?
Kivipi sasa shemu?
Na kuuliza wewe na dada yako mnataka kunifanya mimi kama taira, si ndio?
Kivipi basi kuelewi?
Naomba unisikilize leo. Naomba unisikilize.
Kwani unaongea maneno yote hayo nafu makali hivyo?
Ninaongea hivi ikiwa ina maana ya kwamba wewe utakuwa unamfichia maovu dada yako.
Maovu? Maovu gani hayo shemu? Mbona sikuelewi?
Asubuhi kaniaga mimi kwamba anakuja kwako.
Kwangu?
Kiguu na njaa kila siku asubuhi.
Kwangu mimi.
Kila siku nakwenda kwa Jojo, nakwenda kwa Jojo, nakwenda kwa Jojo, nakwenda kwa Jojo. Sasa wewe asubuhi nilivyokutana mimi nilikuwa naelekea kazini. Yaani nimekuangalia na nimeshikwa na butwaa kwa sababu nilitegemea kwamba uniambie kwamba umemwacha nyumbani kwenu.
Nyumbani kwangu mimi.
Tulivyokutana pale asubuhi na wewe unasema kwamba unakuja kwangu. Habari za asubuhi shemeji.
Salama, shemeji yangu yo.
Niambie.
Kwema.
Kumekucha.
Kumekucha shemu wangu na makucha yake.
Eti
Mbona umependeza hivyo wapi?
hapa naelekea kazini. Safari ya wapi wewe?
Oh. Naenda kwako kwa Dalei. Kwani kuna ubaya?
Hapana. Kwa hiyo unakwenda kumwangalia dada yako?
Naenda kumwangalia Dalei. Si upo? Du. Shemeji bwana, acha mambo yako baba. Mimi naelekea huko, si unajua yule shogangu wa upako. Alafu mbona hujachangamka au hujachangamshwa?
Sio hivyo, lakini ninaamini kwamba shemeji, itafika hatua kwamba nilicho nacho naweza nikaja kukushirikisha.
Unaongea na mimi?
Ndio.
Na mimi kwa shemeji?
Ndio.
Haya, sawa.
Basi.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa, mimi nipo tayari, sijali.
Eti. Basi nikutakia asubuhi njema.
Sawa na wewe pia.
Aya, asante.
Haya, kazi njema.
Aya. Unavyoniona imenibidi kwamba niahirishe hata kwenda kazini ili nipate suluhisho ya hii changamoto.
Mimi nilikuwa nakuja huku shemeji. Sasa labda mwenyewe labda kakuaga tu anakuja kwangu, lakini mimi kwangu hajaja. Mimi ningakepo kwangu ningekuja huku.
Sasa kwa nini mara kwa mara anakuwa ananiaga kwamba anakuja kwako? Sio kila siku ninapigwa makelele, sio kila siku ninaambiwa kwamba
Mbona tunachanganyana jamani?
yuko wapi? Yuko wapi?
Sasa yuko wapi? Wewe si ndio mume wake? Wewe si ndio anayekuaga? Mimi najuaje? Wewe ndio mume wake, inabidi ujue mke wako yuko wapi. Sasa familia mimi inanihusu nini?
Sasa ngoja nikwambie, huu ushoga wenu, huu ushosti wenu ambao unakuwa unafichiana fichiana mambo ya ajabu ajabu, leo lazima ieleweke.
Mambo ya ajabu gani?
Sasa waga anakwenda wapi? Kila siku ananiaga kwamba anakuja kwako. Waga anaenda wapi?
Muulize vizuri mkeo. Sasa mbona unakuwa unaniletea gubu hadi mimi sasa?
Lazima, kwa sababu wewe umeshatajwa katika orodha kwamba wewe kila siku akiwa anatoa mgumu ndani anakuja kwako. Sasa leo unakuja kunasema kwamba dada Lei yuko wapi?
Eleza vizuri mke wako. Wewe ndio mke wako.
Mpigie simu. Mpigie simu.
Inabidi umchunge ujue yeye anaenda wapi. Wewe ndio inabidi wakuago.
Mpigie simu. Waga kupigie simu.
Unaniambia mimi tena?
Mpigie simu.
Nampigia simu hapatikani. Si hapa simu unaona kabisa haipatikani au wewe uone?
Apatikane anakuwa apokei.
Apokei, muda mwingine haipatikani mara ni subiri nikwambie.
Sasa ndo apatikane hapo.
Kuna muda apokei, kuna muda hapatikani, yani haeleweki. Nafu unajua huyu mwanamke labda kaenda kutafuta bidhaa, wewe ule vizuri ushibe unenepe.
Bidhaa gani? Bidhaa gani?
Bidhaa gani? Si vitu vya Vyakula au wewe unataka ukae njaa? Ukirudi unakula nini? Au unakula mgawani? Wanaume na nyie mwache gubu bwana eh? Mwanamke katoka kidogo unaongea ongea. Eh? Magubu hadi kwa mashemeji.
Yaani mimi nipunguze gubu kwa kitu ambacho nakiona kwamba ni changamoto ndani ya familia, si ndio hivyo?
Usiniambie changamoto za familia. Mbona sikuelewi jamani?
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Sasa unashinda tu mwenyewe kucontrol familia yako jamani.
Yaani mimi nasikia ninakuheshimu wewe. Kila siku kiguna njia nakwambia kwamba anaelekea kwa George. Sasa leo lazima kieleweke. Imenibidi niahirishe hata kwenda kazini. Maana kwamba mimi ninaonekana kama mjinga, sijui si ndio hivyo?
Sio mjinga shemeji, wewe mwenyewe tu umeshindwa kumcontrol mke wako mpaka sasa hivi mimi hapa sasa hivi unaanza kunibatikia.
Ah, kwa hiyo unahisi kwamba anachokuwa anakifanya wewe ukifahamu.
Mimi sijui.
Na kuuliza anachokuwa anakifanya wewe ukifahamu.
Sijui. Kwani kakwambia sasa shemeji?
Ingia ndani, ingia ndani.
Hata nani?
Ah, wewe umemfuata nani?
Sasa mbona unanishikia hilo dudu unataka kunipiga? Yani inamaanisha mimi nimekuja hapa unishikia madudu.
Yaani
Sikia nikwambie, mimi sio chizi wala taila. Na wala sijaja hapa kwako eti kwa ajili ya kugombana, sijui kugombana na watu, mimi sitaki.
sasa sikia, ngoja nikwambie, leo lazima dawa iwafikie wote ambao mnasema kwamba ni mashoga mashosti, ambao mnasimama kama sehemu ya kufarakanisha familia. Wewe unajua uovu anaokuwa wanafanya huyo rafiki yako. Kila siku kiguu na njia kwamba yuko kwako. Kumbe nini?
Sikiza shemeji, tunafikia mbali. Mimi siwezi kufarakisha familia yako.
Nini? Nini? Nini?
Familia wewe unaweza kuharibu mwenyewe kwa sababu wewe ndio baba. Eh? Kama wewe baba hauna msimamo, utaifarakisha mwenyewe, lakini sio mimi.
Ngoja nikuulize. Unatamani kuona mimi nikiwa ninafedheheka kwa sababu ya changamoto ya kifamilia, si ndio hivyo? Na huyo rafiki yako naye muona kwamba ni rafiki yako, kumbe ana mambo yake ya siri anayokuwa anayafanya, unyie mnafikiana siri, si ndio hivyo?
Siri gani? Mbona unalazimisha kitu ambacho sio kweli? Ah. Mimi nishakwambia mimi sijui.
Sasa leo mambo mengine hayo, mambo mengine hayo ndio yanazaa mambo ya ajabu ajabu.
Mimi nimekuja hapa kumfuata kwa ajili ya mambo mengine. Unaniambia sijui siri, sijui upango.
Sasa leo lazima uingie ndani.
Ndani? Subiri kwanza shemeji.
Ingia ndani, ingia ndani.
Jamani. Jamani wanaume hii. Sasa shemu tunafikia huko kweli jamani ya mambo ya kuingizana ndani kweli?
Naomba unyamaze.
Sio ninyamaze shemu, mimi sina kosa lolote, mwenye kosa mke wako lakini sasa mimi unaniambia mimi ningeenda mimi nije kufanya nini? Sasa unataka tufanye nini huko?
Huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Kwa rafiki yake hayupo. Piga simu haipokelewi. Huyu lazima awe msaada. Huyu leo awe msaada. Hii kazi inaisha leo. Alright. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Reality Show kupitia chaneli yako pendwa ya Mahela Production. Ninaamini umeenjoy. Usisahau kuonyesha support yako, subscribe, share, comment ili na sisi angalau tutoke. Ili uendelee kuona vitu vingi kupitia reality show ya Mahela Production. Thank you. Asante sana.